Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Imekuwa siku nzuri, nimekutana na Grace ambaye amekuwa akitrend sana kwa mtandaoni, ukipita sasa hivi anazungumzika sana. Nikasema nimtafute tuzungumze mawili matatu kuhusiana na kile ambacho amekuwa amekitilia mkazo. Anazungumza sana masingomaza na nikasema nikaona comment pia nyingi watu wanakuataki sana Grace. Nikataka nijue kwanza unajisikiaje kwa watu kukuataki vile. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Mzima?
Mzima?
Hongera, unang'aa, yani hauna makeup lakini una
Wewe mimi mzuri wewe.
Wewe.
Mwarabu fulani.
Sije kama nimekujaza.
Umenijaza? Wewe, mimi mzuri sana.
Wewe mwenyewe unajua kwamba wewe ni mzuri. Usiniambie.
Kweli.
Kuna kwa Uarabu kwa mbali.
Mwarabu. Mwarabu wa Tanga. Kwenye Uarabu ulipotokea huko Tanga.
Wewe.
Mtoto fulani hivi mzuri alafu Mnyamwezi.
Usiniambie. Kuna watu wanasemaje?
Yeah.
Sisi hatupendi wanawake wanene, sisi tunapenda vile mwanamke fulani anabebeka na nini. Wanawake kumbe kama una
Mi pia nabebeka kwa sababu hizi nyama ni masponge. Alafu hizi nyama ndo nzuri. Wewe unataka ukiwa unafanya kwa mambo yetu yale wewe unagusagusa mifupa. Kitu nyama. Kitu
kitu
nyama.
kwa wanaume ambao wanachukua wale misi wembamba na nini.
Amna, kwanza wale wanakuwa yani kuna joto fulani hivyo wanalikosa.
Usiniambie.
Wanakuwaga baridi sana.
Wanakusikia hapa, watakuwashia moto.
Wanawake wembamba sio wazuri. So yani sio hawako kwenye ule uasilia ule wa kuwa mwanamke. Unajua mwanamke anatakiwa na kajoto fulani hivi, hata mwanaume vile ukimkumbatia hivi anasikia joto, pakiwa na baridi labda ndio umeenda sehemu hivi, ukimkumbatia kidogo anasikia joto. Lakini hao wembamba mimi naona kama mikuki tu.
Wewe baba kama wewe.
Mikuki. Yani mimi ningekuwa ni mwanaume singekuwa nachukuaga wanawake wembamba. Kwanza kwanza ni wabaridi, so wazuri, yani hawavutii, wanavutia tu kama hivyo akivaa basi, lakini kiuasilia sio wazuri.
Kwenye kutoka nao out na nini ndo wanawake wembamba wanavutia.
Yani kama hivi ukitoka naye tu hivi si chembamba chembamba, mtu anaona kale kademu kembamba kembamba kazuri, lakini wanakuwaga sio wazuri. Yani sawa tu na wanawake ambao wenye matako pia. Yani wanakuwaga wamepewa sura mbaya. Matako ndo makubwa.
Pia sio wazuri.
Wabovu.
Wala ubovu gani wewe?
Wabovu, usinichanganyishe na watu.
Wala ubovu gani wakati ndo watu ukivutiwa watu wanaona, ukienda nao sehemu watu wanakwambia hivyo, wakina Harmonize ndo wanazimika na vitu kama hivyo. Afu wanasema sio wazuri wewe.
Mimi naona kama ni ushamba kwa sababu matako sio sura. Alafu wanawake wengi wenye shape akili zao zinakuwa zimehamia nyuma. Yaani hawanaga akili vizuri. Ndio unakuta wanawake wengi wanaofanya kazi za baa wengi ni wanawake wenye matako.
Wewe. Lakini wenye sura nzuri. Kwa hiyo wewe unaamini mwanamke ni awe na sura nzuri, hayo mambo ya mashape na nini
Yaani mwanamke awe mzuri kwanza, awe na sura, tabia, alafu hekima pia.
kwa sura.
Najua hekima inaingia kwenye tabia. Alafu pia awe na rangi moja. Yaani kama ni mweusi kuwa mweusi, kama ni mweupe kuwa mweupe. Yaani usiwe mtu ule wa kujichubua chubua, umeelewa? Lakini wanawake wazuri ni weupe. Weusi sio wanawake, ni wafanyakazi hao.
Wewe unanitakia kesi mimi na watu wangu wanaonitazama. Wanawake weusi sio nini?
Ni watu tu wa kawaida. Yaani wao ni watu wa kawaida. Yaani wako kwenye kundi la watu wa kawaida.
Ila kuna wanaume wanakwambia mimi mwanamke mweupe simtaki, nataka mwanamke mweusi, au unawaambia nini?
Au ni washamba wa mkoani huko.
Ila hapa mjini
Hawataki.
wanataka weupe.
Mwanamke naye wa mweusi hapana. Ukizima taa unatakiwa mwanamke aonekane. Kwa hiyo unazima taa alafu mwanamke anafanana na giza. Jamani. Kwanza ukiwa mwanamke mweusi unaharibu ukoo. Yaani unakuwa unachafua ukoo.
Una uchafuaji.
Inatokea kidogo kwenye ukoo kuna mtu mweusi, kuna mtu mweupe, kama hivi mwanaume mweusi, mwanamke mweupe, hiyo ndio inaenda. Lakini unamkuta eti mwanaume mweusi, mwanamke mweusi, wewe mnataka kuzaa sokwe.
Ila wadada wa sasa hivi mtatutoa roho. Kwa sisi tulioa wanawake weusi mtatuambia nini?
Umeoa mwanamke mweusi?
Tena nampenda kweli afu mzuri kidogo.
Samahani. Hamna, huyo saizi ukimwangalia hivi anakuvutia, si ndio? Kuna wanawake wengine weusi lakini weusi wake ni ule, yani ana weusi fulani hivi mzuri. Lakini kuna wengine kama masinzi, ukimshika hivi umeondoka na weusi na wewe.
Kwa hiyo na wewe ni kati ya watu ambao naamini kwamba ndio maana labda mnahangaika kujichubua na vitu kama.
Wewe mimi sijichubui, hebu angalia.
Lakini
Wewe mimi sijichubui. Yaani kwanza sina huo mpango. Wewe hivi wewe unanionaje? Wewe hebu shtuka kwanza kidogo.
Utakuwa nakuchukulia kawaida.
Wewe mimi kuna sehemu nikiingia mtu mzungu mzungu, mimi tena jamani sasa mzungu. Mimi Mwarabu tu mbali.
Kama mimi sio mzungu. Mimi Mwarabu kwa mbali.
Yeah. Mimi mzuri. Afu mimi peace, yani nimenyooka, nikisimama kasimama mtu. Nikikaa kweli mtu kakaa. Ai.
Kwa hiyo sasa hivi uko kwenye mahusiano.
Sipo kwenye mahusiano.
Sasa utasemaje wewe ni pisi na upo kwenye mahusiano?
Sasa sinachagua bado. Unajua watu wengi sana wanakuja, wengine matapeli, mwingine akakupendea jina, mwingine akakupendea labda kitu fulani. Mimi nataka mwanaume ambaye kanyooka, mwenye akili zake.
Wewe unamjuaje mwanamume aliyenyoka? Na ndio maana mnapenda labda wale masponsor wazee na
Mimi napendaga mtu wa makamu. Sipendi wanaume ambao wanashusha suruali kwa makalio. Sio mambo yangu.
we age fulani ambayo imeenda ndio unapenda.
Hao ndio wenye akili. Sasa utadate na mtu mwenye miaka 20, 25. Huyo ana
Wengi wa namna hiyo ni watu ambao wana familia zao. Ina maana wewe kwenye clip zako unawasema kina wasingomaza kwamba wanaharibu ndoa na nini, kumbe na wewe ni mmoja wapo ambao unaharibu ndoa za watu. Kama
Hebu njoo kwanza nikujibu. Hapo inabidi nijibu kwa vizuri. Mimi hapa kwanza sio single mother. Hilo la kwanza, ni mtoto afu bado mbichi. Kwa hiyo mimi nikiingia kwenye ndoa ya mtu sina madhara, umeelewa? Mwanaume atakuwa ananihudumia mimi peke yangu, hahudumii na mwingine. Yaani mwanaume anakubeba wewe na bado abebe mtoto wako. Anakuwa anahudumia tu mimi. Yaani kwa hiyo mimi sina madhara.
una madhara kivipi? Unamchukua mume wa mtu afu unasema una madhara kwa confidence?
Yaani sina madhara kwa sababu mimi ni mtoto bado mbichi, yani sina majukumu. Yaani naomba nikwambie hivyo, sina majukumu. Yaani ni kuhudumia tu mimi basi. Alafu mimi siwezi kumshauri eti achane na mke wake. Wakati mimi bado sijaanza kupanga eti kwamba niolewe au bado au vipi.
Lakini kwa hiyo unamleti mume wa mtu.
Simdate, bado sijaanza kudate, lakini akitokea mume wa mtu nitamtumia mume wa mtu mpaka nitakapopata wa kwangu.
Utafanyaje?
Nitakuwa na mume wa mtu.
Atakupiga wewe.
Kama akitokea mume wa mtu ananitaka, mimi nimwache, mimi nani kama Mungu kanipa mume wa mtu?
Wewe sio Mungu.
Mimi sio Mungu.
Wewe unatoa roho leo. Baba, huwezi kufanyaje? Huwezi kumwacha mume wa mtu Mungu akimleta kwako.
Sasa si Mungu kaamua kuniletea. Unakuta labda mwanamke mwingine huko ndani hamwangalii mume wake vizuri. Mwanaume kaondoka asubuhi kamwacha na dera, anarudi kamkuta na dera lile lile linanuka moshi. Sasa akinipa mimi hapa mtoto fulani hivi wa 2000, kwa nini simwangalie wewe mwanaume vizuri? Inabidi nimwangalie, Mungu kanipa. Kwa hiyo kama ataleta vurugu, nitakaa chini nitaongea naye, nitamwambia basi acha kwanza tushare huyo wa kwako mpaka Mungu atakaponipa wa kwangu.
Mpaka Mungu aje.
Ila kama ataamua nibaki hapa hapa basi nitabaki tu, kwa sababu hata hivyo pia mume wako kanivutia kwa vitu vingi. Na inategemea mwanaume mwenyewe yukoje. Angekuwa mfupi ningemuacha, lakini mwanaume mrefu.
We upendi wanaume wafupi.
Si wapenda wanaume wafupi.
Kwa nini sasa? Kwani wamekosa nini?
Naona kama
Sio wameumbwa na Mungu.
wanaume wafupi, naona kama akili zao zinakuwa zinacheza kidogo, yani wanaga akili timamu.
Kwa nini?
Sasa wewe mtu kashakuwa mfupi.
Kwanza kuniambia wanaume wafupi wote ni wabaya.
Wanaume wafupi wanakuwa kwanza, yani hata nikitembea naye barabarani sioni kama anatembea na mtu. Umeona? Kwa sababu kashakuwa mfupi wa nini sasa?
Kuweka pale kwa yule kaka unakaa.
Au sitolee mfano mume wa mtu.
Wewe unasema hata mume wa mtu unaruka naye. Au mke wake unamjua.
Yule mkaka pale si mbaya, mrefu, ana mwili fulani hivi.
Unaweza ukaishi pale.
Unaweza, lakini mwanaume naye akiwa mwembamba. Unajua mwanaume naye anatakiwa kidogo awe na nyama. Hivi wanaume vyembamba vyembamba vinakuwaga vitapeli. Vidalali dalali.
Aisee, leo umenivunja mbavu sana kwa kweli. Turudi kwenye issue ya wewe kuwazungumza masingomaza vibaya. Kuna watu wanaamini kwamba masingomaza kuna wengine hawakutaka, ushaelewa, imetokea tu amepata mwanaume kampenda, kamwamini, baada ya kumzalisha kamkataa. Wewe unawezaje kuzungumza vibaya na ndo watu wanakuataki sana kwa mtandao?
Kwanza kabisa siwazungumzii vibaya, alafu nawazungumzia ili kuwaelekeza. Wewe mpaka wewe na mahusiano na mwanaume ni kwamba ulikaa naye chini mkazungumza mpaka mufikie tamati ya kutiana mimba na kuzaa mtoto. Si ndio? Ni kwamba unamjua vizuri. Afu uje kutuambia sisi hapa kakukimbia. Yaani kakukimbiaje?
Wewe uamini kwa watu kubadilika?
Naamini, lakini mwanamke kaumbiwa kuvumilia. Umeelewa? Au wazee wetu wa zamani walikuwa wavumilii kwenye ndoa zao? Walikuwa wapitii magumu, lakini walikuwa wanavumilia. Ila wasichana sasa hivi wanajiona mimi naweza, mwanaume hata kama akiniacha nitafanya kazi na nitaweza. Kwa hiyo ndo anapoishia vibaya. Unamkuta kazi hajapata anaishia tena kudanga.
Kwamba naamini kwamba mwenyewe naweza nikamlea huyu mtoto. Baadaye akikosa matunzo inabidi aanze kutafuta njia pia za kupata wanaume ili waweze.
Ndio. Yaani na sio kwamba eti nawasema kwa vibaya, nawasema kwa vizuri tu. Yaani usijiamini sana. Umeelewa vizuri? Yaani usijiamini kupitiliza kwa sababu mwanamke ndio chanzo cha kila kitu. Inawezekana wewe ndio uliosababisha mwanaume atoke ndani ya ndoa na kutafuta mwanamke mwingine. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mwanamke akishaolewa au akishakuwa na mpenzi akiwa ameshazoeana, anakuwa anamzoea kwamba huyu mwanaume wangu nimeshamzoea. Kwa hiyo mazoea huwa yanaleta kitu kibaya.
Kwa hiyo mapenzi hayahitaji mazoea.
Mapenzi hayahitaji mazoea. Kila siku mtu wako muone mpya, muhendo kama inavyotakiwa. Mwanaume ni kama mtoto tu. Ukiwa unampeleka vile anavyotaka yeye, basi mnaenda sawa. Lakini wanawake wengine, yani sijui niseme ni vipi, sijui niekaje, lakini mi naona hawako sawa. Yani haswa wadaa, wanawake wengi wadaa hawako sawa.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba kuwepo na masingomaza wengi ni wao wenyewe wanajitakia, sio kwa kuacha wala kufanya.
Wanajitakia. Kuna mwingine kazake ana miaka 13 sijui 14. Wewe miaka 14 kwa nini umekimbilia kuzaa? Ulikuwa unawahi nini? Na kuna jengine huko limeacha shule form 2, form 3, ulikuwa unakimbilia nini kwenye maisha?
Si kuna kudanganywa, wanaume ni waongo.
Unadanganywaje? Basi hiyo ni kweli huna akili. Yani kwa nini udanganywe? Kwa nini ukubali kudanganywa? Kwa nini? Yani kwa nini imeanzaje mpaka umedanganywa na ukakubali? Umekuwaje mpaka ukamwamini mtu mpaka ukabeba mimba kuanzia miezi mingapi mpaka miezi mingapi? Yani umekuwaje? Ni kwamba umejitakia. Yani wewe umejitakia, yani mpaka kuwa single mother na hapo ulipo hivi umejitakia.
Kuna watu wanaamini kwamba na wewe anaweza kuja kukukuta huko mbeleni, utawaambia nini watu?
Hawezi kuja kunikuta kwa sababu mimi ni mtu makini na ni mtu mwenye akili. Kila mtu ana akili lakini kuna ule akili timamu. Umeelewa eh?
Kwako ndo zipo.
Mimi hapa nina akili timamu, wao wengine wana akili tu za boshen.
Kila singomaza wewe unaamini kwamba akili hana.
Sio kila, usinigombanishe na watu. Wengine wana akili kwa sababu wako na ni masingomaza, lakini wako wanafanya kazi maofisini na wamekaa sehemu na watoto zao na wanalea vizuri. Lakini kuna hawa wengine ambao ni masingomaza na bado wanaingilia kwenye ndoa za watu, wanaharibu ndoa za watu. Huyo hana akili. Siwezi
Unaamini kwamba masingomaza wanaharibu ndoa za watu?
sana kwa kiasi kikubwa.
Kwa namna gani?
Yani yeye kajiona kwa sababu yeye kaachwa, anataka pia haribu ndoa mwenzie. Mwenzie pia aachwe abaki singomaza. Yani umeelewa? Kwa hiyo ama singomaza mimi siwaoni kama wako sawa. Kwa sababu wao wanataka kufanya kitu kwa kumkomesha mwanaume aliozaa naye. Mimi nafanya kitu fulani afu tuone kama siwezi. Unamkuta tena ndo kaingia kwenye kudanga, mwingine kaingia tena kufanya kazi za baa, mwingine tena kaingia. Kweli maisha magumu, sio kwamba sio kazi, ni kazi lakini kwa kujitakia. Ungekaa nyumbani kwenu, ukaja tena ukatafuta kazi yako nzuri kidogo kidogo, ukafanya kazi, angekukuta hayo. Yasingekukuta, lakini yote kukimbilia maisha na kukimbilia kufanya ufuska. Ndio maana limewakuta hapo. Na ni tamaa pia. Unamkuta mwanamke mwingine anataka kuhudumiwa, hujaolewa, wewe unakubalije kuhudumiwa na mwanaume ambaye hajakuoa? Umekaa hivi, baby nataka nikale chips, baby niko na marafiki zangu. Mwisho wa siku atakuomba, utasema oh simpi. Atakukatia yale matumizi tena anakuwa hakupi kama zamani. Umeelewa? Huku na huku, baadaye anakuja anakuambia oh kama unipe na mimi sikupi matumizi. Utasema ngoja nenda leo siku moja. Ndio hivyo tena umeshapata mimba. Utakuja kumshika nani? Ni tamaa zako. Tamaa ndo zinazowaponza masingomaza wengi sana. Tamaa.
Kwa unawaambia kama hutaki kuwa singomaza, punguza tamaa.
Punguza tamaa, usitamani kitu cha mwenzio.
Na haswa masingomaza wabuza vingunguti sijui wa wapi. Hao nao ndio wamejitakia kabisa. Yaani wanabeba mimba kwa sababu ya kijora cha 12,000.
Hivi unawajua wakina mama Shea watakuwa shea moto. Unawajua vizuri.
Ndio hivyo.
Kwa bei ndogo, amini kwa gharama ndogo wanabeba.
Wanabeba mimba. Kuna wengine hao wanakuambia hivi, mimi singomaza. Labda ana watoto watatu. Kila mtoto na baba yake, anajiita bado singomaza. Wewe ni singomaza au una akili vizuri? Yaani imekuwaje mwanaume wa kwanza ukaachana naye, basi bahati mbaya. Ya pili na ya tatu pia. Wewe usitutanie bana. Alafu baadaye mimi nasema kuhusu singomaza unakuja kunitukana. Unanitukana kisa nini? Ni kweli wewe ni mrahisishaji. Yaani wewe unajirahisisha kwa wanaume, ndio maana unabeba mimba tofauti tofauti na ambazo hazina baba. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanang'ang'ania kwenye ndoa ili mradi tu waepukane na hiyo aibu. Lakini sasa hivi hiyo ilikuwa ni aibu, sasa hivi nyinyi mnaona ni sawa. Na nikiongea mnaona kama vile Grace anakosea. Mimi naongea hivi. Kama mnachukia chukieni, mtajuana wenyewe.
Lakini umeamua kuambia ukweli.
Lakini nimeamua kuwaambia ukweli. Acheni tamaa. Tamaa ndo zinawaponza, hilo la kwanza. Na chengine kupenda kujionyesha. Mimi hapa mtoto wa mjini wanione. Umeelewa vizuri? Hata magonjwa mengi pia yanapatikana humo. Unamkuta mtu anaweza kufanya hata zinaa na mtu ambaye hajafanyaje, hajamtarajia, ili mradi tu apate pesa. Umeelewa vizuri? Sasa hapo ukija kushika mimba ambayo haina baba utasema oh, mimi ni singomaza lakini babake kamkimbia. Utasema hivyo?
Kuna wengine wanapata mimba bila kujua baba zao ni.
Hawajui, wanajua wapi? Na leo uko kwa Hasani, kesho uko na Juma. Atajua wapi baba mtoto? Alafu anakuja kumbandika mtu mwingine mimba. Oh, hii ya kwako. Anamfuata hadi kwake. Hii ya kwako. Akishindwa kuelewa anampa baba watu mizigo. Kakataa mimba yake. Kumbe wewe mwenyewe kinafsini kwako humjui baba mtoto. Unamkuta mtu kaweza kukata huko kwenye siku za kwenda kliniki, ana makadi mawili, makadi matatu. Hii huko kaandikwa Juma, kule kaandikwa Hasani, kule sijui kaandikwa nani. Yaani hivyo tabia za chafu za hovyo, mnatuharibia sifa, wapuuzi nyie, mnatutia kinyaa wanawake wenzenu. Yaani kuna wanawake wengine mna habari hizo za ovyo ovyo mpaka tunasikia hadi kinyaa kula na nyie. Sasa wewe
Wengine ni marafiki zako wa karibu.
Yani sina marafiki na, lakini ukimwangalia tu hivi kwa tabia zake unasikia ile kinyaa, yani kwamba huyu vipi? Yani unajua zile sio vizuri.
Wewe huwezi kupata na rafiki na single mother.
Naweza na inategemea ni singomaza wa design ipi. Nimesema hivi, kuna masingomaza wengine wanafanya kazi maofisini huko, wana akili zao timamu, na imetokea tu bahati mbaya, labda kuna bahati mbaya ile mtu mwanamke labda akapata ajali hivyo. Kuna ile bahati mbaya. Mimi mtu hivyo naweza nikawa rafiki yangu. Lakini eti ile singomaza umetoka nyumbani kwako na miaka 14 umeenda kuibebesha mimba, wewe rafiki yangu. Siwezi kuwa rafiki na mtu mpuuzi.
Na kuna yule ambaye anafika hatua anasema mimi kuolewa naona imefika age ambayo siwezi kuolewa, labda wanaume hawaji kwa hiyo engo ya kunioa. Kwa hiyo natafuta mwanaume tu anizalishe, mimi nina pesa, nitamlea mwanangu mwenyewe. Huyo unaweza kusemaje? Yaani yeye mwenyewe kalizika kwamba nina uwezo kuwa mwenyewe na nikamlea mwanangu.
Yani hiyo njia ni nzuri. Mimi mwenyewe baadaye sasa nikija kukosa mume, sasa nikaitumia. Hapo hapo umenipa kitu. Hiyo njia nzuri jamani.
Kwa baadaye kukosa mume
Naweza nikatafuta ka mwanaume fulani hivi.
kana muonekano wake.
Yani mwanaume ambaye mimi namtaka, ambaye najua nikizaa naye mbegu yangu haiendi mbali. Maana kuna watu wengine nao ukizaa nao mtihani. Usinitafute bana.
Aisee, mimi nimefurahi sana tumepiga story. Niambie kuhusiana na kazi, umekuwa ukifanya kazi kwa muda mrefu na Clan Vevo. Yes, umekuwa maarufu kule na vitu kama hivyo. Nataka uniambie ni kipindi gani ulipitia kigumu ambako ukasema yani kazi ningeiacha, lakini kwa sababu labda unapenda sanaa ukaona uendelee kuwa nayo.
Kiukweli kipindi ambacho nimepitia mambo magumu ni vingi. Saa nyingine mambo yangu yanakwama kwa sababu niko kambini hivyo. Lakini sijawahi kujuta. Sijawahi kujuta na wala sitojuta kwa sababu ni kazi ambayo nimeichagua hivyo. Kwa hiyo sijawahi kujuta.
Niambie, kuna scenario imetokea juzi, nadhani umeiona, msanii mwenzako Matrida na bosi wake yes, ya Baba Asma. Imeonekana kwamba mwanaume amekuwa sababu ya Matrida kutokuendelea na series kwa sababu kwa mujibu wa Baba Asma ni kuwa ni wivu na vitu kama vile, anataka kumweka mbali na sanaa na vitu kama hivyo, wakati tayari project ilikuwa imeshaanza na watu ni kipenzi wanamkubali sana. Kwako wewe pale unahisi kwa namna ulivyoifuatilia story ilivyo, unahisi ni yupi mwenye makosa Na je, ilikuwa sahihi kwa huyo mume wake kuja kumwambia anataka kusafiri naye, tayari anajua yupo kazini, mkataba na vitu kama hivyo? Wewe situation kama ile ikikukuta, ungekuwa wewe ungefanya nini? Na yupi unaona ana makosa?
Sasa we Bina wewe.
Yes, zungumza tu kwa uelewa, kwa sababu nadhani ni kwenye kuna wadada wengi pia wameiona ile, na ni kweli kwamba wadada mnakuwa na changamoto kwa sababu unakuta na mpenzi wako na yeye huenda hapendi kile unachokifanya, kwa sababu maigizo yale mengine yanakuwa yanavuka mipaka, mwanaume lazima ajisikie vibaya. Na Matilda hilo pia kalizungumza kweli kwamba mume wake amekuwa mvumilivu kwa muda mrefu sasa, kiasi ambacho angekuwa mwanaume mwingine pia asingekubali hata kwa hapo alipofikia. Wewe, kwa sababu huyu kainvest pesa yake, kainvest muda, kafanyaje, unamharibia kazi kwa sababu ya mahusiano, lakini na wewe mahusiano unayataka na vitu kama hivyo.
Da. Bina. Mimi naona wote wako sawa. Matilda yuko sawa na Bicha yuko sawa.
Usawa wao kwa
Bina naacha maswali jamani we. Mimi sitaki bwana. Mimi hapa ni msanii, naweza nikacheza movie kokote. Kwa hiyo naweza nikaongea kitu afu kikamkera mtu, unajua eh? Itakuwa sio vizuri.
yani binafsi wewe unaweza kutoka kwenye mahusiano kwa unaweza kaacha kazi kwa sababu mwanaume wako amesema hii kazi siitaki hivi. Yani,
Inategemea na huyo mwanaume anahudumia kiasi gani. Yaani ana take.
kwa mujibu wa bosi Baba Asma ni kwamba huyo mwanamume ni tegemezi kwa familia na kwa huyo mwanamke, kiwango ambacho yeye anaamini hawezi kumlipa kama mwanaume wake anavyofanya. Kweli aliweka wazi hiyo. Wewe ikiwa kwenye scenario kama hiyo unaacha kazi?
Bina niache bana. Hilo swali no comment jamani. No comment. Sana.
Niambie ni mtu gani ambaye mwingine unatamani kufanya naye kazi ukimwacha Clan?
Natamani kufanya kazi na watu wengi wa YouTube, lakini sana sana kwenye TV, Azam TV huko, labda kwenye tamthilia mbalimbali, Noma, sijui wakina Gabo, wakina nani, nahitaji JB, sijui nani, natamani huko DSTV huko pia natamani. Yaani natamani sehemu mbalimbali, Komborela, sijui kuna movie nyingi sana ambazo zinajulikana na zinaenda. Kwa hata kipaji changu mwenyewe pia kinajidhihirisha kwamba naweza nikafanya kazi sehemu kama hizo. Kwa hiyo mimi natamani kufanya huko, na
Na msanii yupi wa kike ambaye anakuvutia kwa sasa hivi Tanzania wanasema natamani kufika level zake?
sio kwa sasa hivi, toka zamani. Mimi nampenda sana Uwoya mwenzenu.
Ndo kama role model wako.
Nampenda sana, yani Uwoya mimi kiukweli nampenda na ndo roho yangu. Yani kwanza nampenda, ana roho nzuri. Yani kwa kuonekana kabisa hivi ana roho nzuri. Yani hata kuna baadhi ya vitu vyake akivifanya mwenyewe pia anapenda. Kuna muda alisemaga naogea maziwa, mimi mwenyewe nikatafuta maziwa yangu na asali.
Ukaanza kuongea
Nikaanza kuogea.
kama star. Usiniambie. Na ukaona mabadiliko.
Hivi unaonaje? Mimi nachonofya.
Kwa sasa hivi ndio wewe unaongea maziwa.
Ai. Naogea maziwa jamani, pamoja na asali, na hiyo akili nimepata kwa dada yangu, kwa shukrani kwake.
Mimi nikushukuru Dalivunja. Asante. Sasa tunakuelekea sasa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.